Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Basi naomba kalia kiti chako cha muujiza. Mungu ana kawaida ya kufanya sawasawa na matarajio ya watu wake. Kwa hiyo nakutia moyo na nakutia wivu, mtazamie, mtarajie Bwana. Haleluya. Nikushukuru sana kwa kuwepo kwenye kipindi kile cha kwanza. Kwa wale ambao mlifanikiwa kuwahi, tulikuwa na somo moja zuri sana na ninaamini ulibarikiwa. Niliwahi kumsikia Bonnke akisema, if you don't enjoy my preaching, I enjoy it myself. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa na somo, kwa sababu somo huwa linasema na mhubiri au mwalimu kwanza kabla halijasema na watu. Ninaamini pia umebarikiwa. Tutaendelea kesho mwendelezo wa somo lile la asubuhi, lakini mchana wa leo nina somo tofauti. Asubuhi tulikuwa tunazungumza juu ya uamsho. Amini, tulikuwa tunazungumza juu ya uongozi, lakini mchana wa leo nimetamani tuzungumze uamsho. Wale ambao mlikuwa mmeona vipindi, ratiba ilivyokuwa imepangwa ilikuwa kipindi cha uamsho asubuhi, kipindi cha uongozi jioni. Kawa nimeomba viongozi nikasema kwa sababu somo la uongozi ni somo lililojaa kanuni, ni vizuri liwekwa asubuhi wakati watu wana akili bado iko fresh, hawajachoka. Tutakapoanza somo la kuvurugana tukute yani hakuna shida. Haleluya. Kwa sababu uamsho ni fujo. Lazima ziwepo fujo za Roho Mtakatifu ili kitu kitokee. Haleluya. Ni fujo. Mimi sitasahau mkutano mmoja wa Mzee Kulola Tabora, miaka ile ya zamani. Anasema kila kiwete ainuke kwenye kiti chake. Sasa unajua hiyo ni statement ngeni sana, unajua kwenye masikio ya watu wengine. Umekuwa kiwete maisha yako yote au kwa kipindi fulani, alafu unasikia kwa mara ya kwanza inuka na utainuka. Watu wakaanza kuinuka pale, watu wakaanza kuinuka pale, watu wakaanza kuinuka pale. Akaingia part 2 ya command. Akasema mnyang'anye kiti. Sasa wanasiezi miaka ile hawakumnyang'anya kwa ustaarabu sana. Alibingilika vibaya lakini aliinuka. Haleluya. Uamsho una namna fulani ambayo inataka uwe kama una vurugu fulani hivi. Ni kama hauna ustaarabu fulani hivi. Kwa hiyo chukuliana nami ikiwa kama kutatokea cheche za namna hiyo, lakini nimetamani kufundisha zaidi somo hili kuliko kuhubiri. Kwa hiyo utaandika na utapata kile ambacho Mungu anataka ukipate. Haleluya. Wapendwa viongozi, nizingatie itifaki ya meza kuu, baba mwenyekiti wetu wa kanda na katibu. Nimeona mkurugenzi wa idara ya watoto taifa. Mungu akubariki sana kwa kuwepo kwako. Kamati za majimbo zote na viongozi wote mlioko hapa kwa nafasi zenu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Uamsho sio jambo la kubahatisha au nadharia ya kufikirika kana kwamba ni kitu kisicho na uhakika. Uamsho ni uhalisia, ni kitu halisia kabisa, na tunaweza kuupata uamsho kwa ukamilifu. Haleluya. Haleluya. Kuna dhana mbili za uamsho, na dhana hizi zinaathiri namna ambavyo watu wanaupokea au wanautendea kazi uamsho, kwamba ni kwa maneno au kwamba ni kwa matendo. Lakini kwa sababu ni dhana, maana yake ni shule za mawazo. Kwa hiyo tunapozungumza uamsho, kuna shule mbili za mawazo. Wanatheolojia hawa wana lugha wanasema school of thought. Na unaposikia school of thought, maana yake wanakinzana kwa Hoja za kithiolojia na hoja za kimaandiko. Sasa hatuwezi tukaacha tu kana kwamba sisi Kanisa la Tanzania Assemblies of God hatuna mahali tunaposimama. Kuna mahali tunaposimama, na ninaomba tusaidiane kuelewa hilo ili tunapokwenda twende pamoja, tunapoamua tuamue pamoja, tunapotenda tutende pamoja, tunaposema kwa umoja na kwa pamoja, sio kwa maneno tu, hata kwa theolojia. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Sasa dhana ya kwanza au shule moja ya mawazo inasema hivi: uamsho ni tendo na hitaji la kimungu. Ndio shule ya mawazo inavyosema. Ni tendo na ni hitaji la kimungu pekee. Mwanadamu hana cha kuongeza na mwanadamu hana cha kupunguza. Ni hoja yenye nguvu sana. Imewahi kusimamiwa na moja ya wahubiri wakubwa na walimu wakubwa baada ya kupata majina, na watu wengi wameelekea kwenye mwelekeo huo na umeathiri injili sana. Inadai kwamba uamsho ni tendo na hitaji la kimungu pekee. Mwanadamu hana cha kuongeza na mwanadamu hana cha kupunguza. Hoja hii maana yake nini? Hoja hii maana yake ni kwamba si jukumu la mtu au binadamu kutafuta uamsho. Kwa lugha nyingine ni sawa na kusema muamsho ni jukumu la Mungu, sio jukumu letu. Akitaka atauleta, asipotaka hatauleta. Hata mkijisumbua kuutafuta hamtaupata kwa sababu mliutafuta, mtaupata kwa sababu iko ndani ya utashi wake, na kama sio utashi wake hamtakaa muupate. Mtafunga mpaka vidonda vitawatoka, mtakufa milimani kwa kutafuta kitu ambacho si mapenzi ya Mungu kuwaletea kwa wakati huo. Na unaweza ukadhani hoja hii ni hoja ya kitoto, na hoja hii inasimama, na ndio maana ni vizuri kuongea na viongozi. Unaona tu mtu anakata, anafanya maamuzi tu, mimi naondoka TAG. Hamjui alikula tango gani. Unakuta tu amebadilisha kibao. Yaani kumbe amekula kitu kibaya, na kile kitu kibaya kimemwathiri, na anafanya maamuzi bila kujali ya kwamba hicho kitu ni sawa ama si sawa, kwa sababu imani ni kitu cha ajabu sana. Niliwahi kwenda mahali fulani, sitataja mahali, sitataja mtu na wala sitataja kanisa. Nikakuta fundisho la uongo kabisa. Niligugumia sana. Nilipata shida sana. Nikasema nikilirekebisha hili fundisho hapa hapa, nitamharibia huyu ndugu kanisa. Nitampotezea kibali, nitapotezea kukubalika kwake, na yeye heshima yake yote itaharibika. Na ni mtu mwenye jina, huwezi kuamini kama anaweza kupotoka kwa kiwango hicho. Siku moja akaja makao makuu. Nikamwambia fulani, ninaomba tuzungumze, a very serious talk. Nina commentary hapa, nina Biblia hapa, nina kila kitu unachotaka. Ukitaka tunaweza tukahamia library tuzungumze, kwa sababu mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukupoteza wewe. Inawezekana wengine hawakukusikia. Nitasema nini mbele za Mungu? Akasema maneno haya mbona magumu sana ndugu yangu, unataka kusema nini? Nikamwambia ilivyokuwa, na nikaanza kufungua maandiko na kumthibitishia isivyo halali alivyokuwa anaamini, na ni kiongozi wetu. Akaniambia, ndugu yangu, mimi nililipata hili fundisho kutoka Afrika Magharibi. Nikasema sasa wewe ni Mkristo wa miaka yote, yaani wewe umetangulia kuokoka kabla yangu mimi, ni mpevu kiimani kabla yangu mimi. Ilikuwaje ukabeba tango mwitu na ukaleta kanisani tofauti na mafundisho ya mababa wa imani miaka yote? Hiki kitu umetoa wapi? Baada ya kunieleza na tukashindana kwa maandiko, Akafika mahali akasema, ndugu, nakushukuru sana, umenirejeza kwa roho ya upole na ninakushukuru sana. Mimi nitegemea utapiga makofi. Nikamuuliza, unakwenda kutengenezaje jambo hili kanisani? Akanieleza namna atakavyokwenda kulirekebisha na nilifuatilia. Kila kitu kiko sawa. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa unaweza ukaiona hoja hii na unanukuu baadhi ya maandiko. Ngoja nikutajie baadhi ya maandiko. Labda nichukue andiko moja ambalo nadhani ni moja kati ya maandiko strong, na nimekueleza ya kwamba moja ya nguvu ya msimamo huu ni yale maandiko yote ambayo yanafunua sovereignty of God. Sovereignty of God ni yale maandiko yanaofunua ukuu wa Mungu usioweza kushindaniwa. Yani usioweza kupambana, yani huwezi kushindana na huo ukuu wa Mungu. Yako maandiko mengi yanayofunua ukuu wa Mungu. Wakamtafuta Mungu hadi uwepo wake ukaonekana tena. Na andiko yako maandiko mengi, lakini moja ya andiko la msingi kabisa katika shule hii ya mawazo ni Mambo ya Nyakati sura ya Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 na mstari wa 14. Andiko hili linasema ikiwa watu wangu. Neno ikiwa maana yake ni conditional. Yaani msipofanya hivyo hakuna kitu kinatokea. Neno ikiwa maana yake if. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu na kuacha njia zao mbaya. Kwa hiyo unaona Mungu anasema mkitenda mimi nitatenda. Nitasamehe dhambi yenu, nitaponya nchi yenu, na sikio langu litasikia dua yenu. Sasa unajua tuna balance vipi shule hizi mbili za mawazo? Tuna balance kwa kujiuliza, je, Mungu anachagua watu wa kuokoka na watu wa kutokuokoka? Ikiwa si apigaye mbio wala si atakaye, bali mamlaka iko kwa yeye arehemuye. Sasa naiweka vizuri. Nashukuru sana viongozi wetu wa idara wako hapa. Nashukuru sana viongozi wetu wengine wote wako hapa. Maana tumesikia huko kwenye mitandao na wengine wameandika mpaka makala. TAG mnajisumbua, mtafunga, mtahangaika, hicho kitu hakitakaa kitokee. Wanachosema sio kweli na hakina msingi wa maandiko. Mungu ndiye aliyesema mtakeni Bwana na nguvu zake maadamu, malizia, anapatikana. Kumbe sovereignty ya Mungu haiondoi nafasi yetu sisi katika kumtafuta Mungu. Yesu katika mafundisho yake mara nyingi amesema ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana yake msipoomba mnampa nafasi adui. Maandiko mengine yanasema nalizunguka katika nchi yote nikitafuta mtu mmoja anayeweza kusimama kati ya boma ili niponye nchi ile. Mahali pengine panasema niponye mji ule, lakini sikupata. Hakupata sio kwa sababu yule mtu Mungu hawezi kumsikia. Hakupata kwa sababu hakuwepo mwenye sifa za kusimama mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Ndicho kilichomfanya Mungu akashindwa kutokea. Katika Isaya 59 mstari wa 2 maandiko yanasema, yani mimi nimelifanya jicho langu lisione wala masikio yangu yasisikie, kwa sababu mmejitengenezea ukuta kati yenu mimi na nyinyi. Na ukuta huo ni maovu yenu, ni mabaya yenu, ni maasi yenu. Mkirudi mimi nitawarudia, nitawaponya, maana mimi ni Mungu mwingi wa rehema. Sio Mungu anayeweza kurehemu tu, lakini his mercies are everlasting, are abundant. Ana upendo wake, rehema zake, hakuna kipimo cha kibinadamu. Kuna watu wengine hapa mpaka watakufa hawatakaa wakutajie ushuhuda wake.
Maana mambo aliyoyafanya huko duniani bora abaki nayo tu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, sasa hivi ni mchungaji, lakini alipookoka akawa ananiambia nina jambo linaniuma sana. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipookoka nilifundishwa uchawi na babu yangu. Huyu mke niliye naye ni mke wa pili niliyemuoa baada ya kuokoka. Mke wa kwanza aliniacha. Na sababu ya kuniacha, nilimtoa mtoto wangu wa kwanza wa kiume sadaka kwa mashetani. Yaani hata hivi tunavyoongea najua mpaka chumba ambacho mwanangu yupo. Ameokoka, ni mhubiri mzuri na watu wanakuja kwa Yesu. Anakusimulia mpaka nywele zinasimama hivi. Akaniambia nilipokuwa nafundishwa uchawi tulikuwa tunaweka mti namna hii, tunaweka mti mwingine namna hii, tunaweka mti mwingine namna hii, tunaweka mti mwingine namna hii. Alafu ukienda kwenye kaburi unapiga kaburi, maiti inainuka kwa nguvu ambayo ni ya ajabu ya kimashetani. Alafu tunamchukua yule mtu tunamning'iniza kwenye ule mti, alafu tunakoka kuni. Hatakiwi kuungua, anatakiwa moto ukiwa unapanda lile joto linamuunguza, alafu mafuta yanashuka. Yale mafuta, baba mchungaji, ni dawa sana. Hapo vipi? Ndio mshirika wako sasa unafanyaje? Shule hii ya pili ya mawazo inasema, inadai uamsho ni tendo la pamoja kati ya Mungu na watu wake na kati ya watu wake na Mungu, ambapo andika hapo, ambapo Mungu huinua au kumpata mtu wa kumtafuta yeye hadi uwepo wake umeonekana. Swali lile tulojiuliza, je, Mungu anachagua watu wa kuokoka ama watu wa kutokuokoka? Hilo swali si swali letu sisi. Hilo swali anatakiwa alijibu nani? Yeye mwenyewe. Anajibuje yeye swali hilo? Anasema hapendi mwenye dhambi kufa katika dhambi zake. Hapendi mwenye dhambi kufa katika dhambi zake. Ni heri atubu aokolewe. Swali tunalojiuliza sisi, maana Mungu kajibu la kwake. Swali tunalotuulizwa sisi, tunaridhika na matokeo ya kazi ya Mungu kwenye section zetu, kwenye majimbo yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye makanisa yetu, kwenye idara zetu? Tunaridhika na kiwango cha utendaji wa Mungu? Sasa jibu linaweza likawa ndio au jibu linaweza likawa hapana. Jibu la ndio au hapana linadai wajibu. Taratibu hiyo. Taratibu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na tunaweza tukarudi kwenye kitabu cha mapimbo cha Matendo ya Mitume ili kupima tuko kwenye mstari. Maana viwango ni kanisa la mwanzo, viwango ni maisha ya Yesu, viwango ni kanisa ni neno la Mungu, viwango ni huduma ya mitume. Tukajipime kwenye huduma ya mitume, tukajipime kwenye huduma ya Yesu Kristo, tukajipime kwenye mamlaka ya neno, tukajipime kwenye kazi ya kanisa la kwanza. Sasa unaweza ukajua ya kwamba kumbe kuna wakati tunatunga mtihani halafu tunaandika 100 kwa 100. Yaani tumetunga wenyewe, halafu tumesaisha wenyewe, halafu tumejipa ngapi? 100 kwa 100. Lakini angelikuja Roho Mtakatifu akasaisha hiyo pepa, huenda angekupa 2 au angekupa masikio. Taratibu. Taratibu. Hii ni shule. Hii ni shule. Wala sikuhubiri kwamba mimi ni hodari sana, hapana. Na kuhubiri kwa hofu na kicho na kutetemeka mbele za Mungu. Na ole wangu nisiposema ukweli. Ngoja nikupe dondoo chache za kitabu cha Matendo ya Mitume. Nimesoma kitabu cha Matendo ya Mitume, sijaona mahali ambapo watu waliombewa Roho Mtakatifu, wengine wakajazwa, wengine wakabaki. Sura 28 zote Kuanzia Matendo 2. Tupime. Hivyo viwango vipo kanisani. Hatuna watu ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Mpaka ni wazee wa kanisa. Nakumbuka niliwahi kuitwa na mchungaji wangu mmoja mahali, akaniambia mimi nimeombea watu wameshindikana kujaa. Kwa hiyo nimekosa watu wa kuchagua viongozi. Na unajua hutakiwi kuchagua viongozi ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa sababu hii kazi sio ya nguvu za kibinadamu, hii kazi inataka nguvu za Mungu. Kwa hiyo nikakodi basi kubwa sana kama yale mabasi yanayokwenda Mwanza. Nikajaza kanisa humo na vikundi vya huduma. Tukaenda tukahubiri habari za ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Siku ile ilikuwa ni siku ya ajabu sana. Kwa sababu sio tu watu walijazwa wote ndani ya nyumba, lakini walijazwa mpaka wapishi wa maharage kule kwenye jikoni kule. Na kwa nini tunaridhika na matokeo ambayo sio yenyewe? Kwa sababu kama uridhiki, kuna vitu vya kufanya ili Mungu afanye. Kuna vitu vinaitwa ikiwa watu wangu. Nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi kweli wewe hutaki matokeo? Nenda kwenye huduma ya Yesu, nenda kwenye huduma ya wanafunzi. Ombea wagonjwa. Nimesoma sura zote 28. Waliponywa wote. Kasome tena. Na hii ndio imani walioturithisha wazee wetu akina Mzee Mpayo. Hii ndio imani walioturithisha mababa wa imani. Madhihirisho yalikuwa ni ya kupita viwango vya kawaida. Maandiko yanasema Mungu akafanya ishara za kupita kawaida kwa mikono ya mitume. Kuna mtu anaponywa hapa jioni ya leo. Kuna mtu anaponywa pressure hapa jioni ya leo. Kuna mtu anaponywa mgongo jioni ya leo hapa. Kuna mtu anaponywa tumbo ya miguu mahali hapa jioni ya leo. Kuna mtu anaponywa kipanda uso katika jina la Yesu. Kuna mtu hajapata mtoto atapata. Shetani anataka ama hataki, kwa sababu mbingu zikisema ni amina. Pokea muujiza wako. Nasema pokea muujiza wako. Nasema pokea muujiza wako. Nasema pokea muujiza wako. Mungu hawezi kukutumia kushangaza mataifa kabla hajakushangaza wewe. Lazima akushangaze kwanza. It is a rule. Kabla hajakutumia kushangaza mataifa, ndicho alichofanya kwa Musa. Akamwambia tupa, weka mkono wako kwenye kwapa. Akaweka. Si unafahamu mambo yaliyotokea? Akashangaa, ha. Akamwambia tupa fimbo yako chini. Akatupa, vitu vikatokea. Akasema ha. Akamwambia mwaga maji chini. Akamwaga maji yale yakageuka nini? Damu. Nimejiuliza maji aliyatoa wapi mpaka leo sijui. Maana ilikuwa ni jangwani. Alitakalo huwa. Hapo ndipo tunakutana na sovereignty ya Mungu. Pale akili yako inapofika mwisho, pale uwezo wako unapofika mwisho, pale kutaka kwako unapofika mwisho, hapo ni Mungu ndio anapoanzia. Hiyo ndio tafsiri ya sovereignty. Unakimbia mpaka unafika mwisho, unasema Mungu inatosha sasa. Maana katika uwezo wangu wa kibinadamu sina namna nyingine tena. Haleluya. Haleluya. Anataka watu wote waokolewe. Somo langu ni case study ya Elia. Elia ndio somo langu limejikita hapo. Na kichwa cha somo langu kinasema wajibu wa kiongozi katika kuleta uamsho. Kichwa cha somo, wajibu wa kiongozi katika kuleta uamsho. Na case study ya somo hili ni Elia Mtishbi, jeshi la mtu mmoja. Andiko letu la msingi ni Yakobo 5 mstari wa 17 na wa 18. Yakobo 5 mstari wa 17 na wa 18. Ndio andiko letu la msingi. Andiko hili linasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kitu tunachotaka kuandalaini hapa, alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Kwa lugha nyingine tunaona Eliya ana matokeo ya kushangaza ya huduma yake, ana madhihirisho ya kushangaza ya huduma yake, akiita mbingu zinafanya, sio kwa sababu alikuwa very special. Kuna wakati nilipookoka nilikuwa naamini Mungu ana watu special. Hivi ndivyo nilivyoamini, na nilikuwa na sababu za kwa nini ninaamini hivyo. Mmoja, yani hapa mimi nimenenepa, sijawahi kunenepa kama hivi. Kwa unajua nilipokuwa nakuwa nilikuwa kimbaumbao kiwango gani. Ukishakuwa na kaumbo kadogo, yani unaweza ukajikuta unajaribiwa. Mimi nilijaribiwa sana kwa sababu ya umbo langu dogo. Nilikuwa mwembamba sana, tumbo langu lilikuwa limeenda kwa ndani hivi. Na mara nyingi nilikuwa nasema mimi nimenenepa kwa kwenda ndani, sio kwa kwenda kwa nje. Kwa sababu kuna kunenepa kwa kwenda kwa ndani na kuna kunenepa kwa kwenda kwa nje. Ili alimradi nijifariji. Lakini mbili, na kasauti kepesi. Mtu mmoja akaniambia, Marwa, we mhubiri gani? Halafu mwinjilisti, kasauti kama kakike. Sauti inatakiwa kujaa kwenye mic. Ukisema haleluya, speaker wanarekebisha kule kwenye amplifier. Na mimi kasauti kangu kakike. Nani aliwaambia kwamba wanawake kwa sababu ya sauti zao Mungu amewanyima mafuta? Muda ungenitosha ningekutajia watu waliotembea na Mungu na ni wanawake, na waliotumiwa na Mungu kwenye historia ya kanisa na ndani ya Biblia. Kwani waliomweka chini ya Apolo wakampa shule nani? Waliotembea wakamhudumia Yesu walikuwa nani? Watu waliokuwepo msalabani wakati Yesu anafufuka walikuwa wanaume, walikuwa wanawake? Watu waliotangulia kwenda kaburini walikuwa wanaume au wanawake? Tusilete hoja hapa ambazo hazina msingi. Watu wa kwanza kuhubiri Injili walikuwa wanaume, wanawake? Baada ya Yesu kufufuka walikuwa wanawake, ndio waliwaambia mitume. Tena mitume wakasema hatuamini. Unamuona Petro na kanzu yake aliamini. Akina Tomaso walikuwa wanasema wallahi mimi siamini, siamini. Kwa hiyo mnapoona tunawatumia wanawake kwenye huduma, acheni mambo ya tradition yasiyo na msingi, tukae kwenye maandiko. Kwani Roho alipokuwa anasema anakuja kwa wanawake na wanaume, kwani wanawake ni akina nane kwenye Matendo 2? Sasa alisema wanawake na wanaume, alisema wanaume peke yake. Sasa kama ingelikuwa hivyo, sisi tunaona sauti za kike tungekuwa na shida sana. Hata ngambia sasa, weka sauti kako kama mdada mdada hapo. Pepo haelewi. Haelewi vipi? Pepo ataelewa iwe ni kwa sauti ndogo ama kwa sauti kubwa, kwa sababu kinachotoa pepo sio wingi na ukuu au kina cha sauti, ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana wewe ulio na sauti nzito. Hata mimi natamani niwe na bezi sabufa, lakini sikupewa. Mimi nimepewa sauti ya radi. Ikipiga maana yake haijakukosa. Ukisikia nguruma maana yake imekukosa. Lakini yenyewe maana imepiga target. Usitishane na sauti bwana. Kila mtu awe kama alivyoitwa. Taelewana tu. Saidie kumgusa jirani mpendwa, unaelewa au unaendelea na ubishi? Alikuwa mwanadamu wa kawaida, manake mwenye mapungufu ya kibinadamu ya kawaida. Anaweza akakata tamaa kama mwanadamu mwingine. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura 18 na 19 utakana na hizo kesi. Amekata tamaa. Kuna wakati alikata tamaa. Kuna wakati aliwahi kuomba kufa. Mnanielewa? Au mmesahau kipindi kile amelala pale, kunguru amemletea Na sijui malaika alimtokea namna gani pale akamwambia kula. Sasa unajua yale nadhani aliona ni maono, sema alishafika mbinguni tayari. Anaambia bado kuna mwendo wa siku 40. Wajibu wa kiongozi katika kuleta uamsho. Ishu hapa sio ishu ya mvua hapa. Ishu hapa ni mtumishi aliyeweza kushughulikia nguvu za miungu na kiburi cha imani potofu kilichokuwepo wakati ule, na mvua na ukame ilikuwa ni alama ya ukuu na nguvu za Mungu. Kwa hiyo hatutaki kumeja kwenye mvua na kumeja kwenye ukame. Tunameja kwenye ukuu wa Mungu na nguvu zake. Mvua na ukame vilikuwa ni alama ya kudhihirisha ukuu wa Mungu dhidi ya kazi za giza na imani potofu. Na hii inamaanisha kwamba imani, uamsho hauleti na watu, unaweza kuletwa na watu wa kawaida ikiwa, hilo neno ikiwa ni muhimu sana, wanaliona hitaji, wana mzigo na wamechukua hatua madhubuti. Nataka nikupitisha kwenye somo hili katika mambo 7 ambayo kiongozi anatakiwa kuyafanya. Najua siwezi kuyamaliza, na kwa sababu somo ni endelevu, tutaendelea siku nyingine. Jambo la kwanza ni nini kiongozi anatakiwa kufanya ili kuleta uamsho? Nimesema tunatumia case study ya Eliya. Fungua pamoja nami mambo Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 na mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari mmoja ambao ni mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi sorry, nipapate pale badala ya ku paraphrase. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Walidhani kwamba ni neno la kawaida, kwa sababu walikuwa wanamuona kama mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo walichukulia poa, tukizungumza kwa lugha ya sasa. Kuna watu wengine wanasema Eliya alikuwa mtu katili, kwa sababu maneno yale yalikuwa yanamaanisha anaadhibu mpaka watu wasio na hatia, mpaka wanyama wasio na hatia. Ni Mungu gani huyo aliye Mungu wa Eliya anayetesa watoto wachanga? Swali hilo linajibiwa na mahojiano kati ya Eliya na mfalme. Mfalme anamwita Eliya, ewe mtaabishaji wa Israeli. Eliya alisemaje? Sio mimi niliyetaabisha taifa, ila wewe na nyumba yako na imani yako mbovu ndio iliyolitaabisha taifa. Eliya anapata msingi wapi wa kuomba maombi yale magumu namna hiyo? Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, Mungu anawaambia Wayahudi, mtakapokwisha kufika katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, kuna mambo amewaeleza pale. Ukijifunza kufanya mfano wa machukizo ya mataifa yale, anaweka mambo yatakayompata. Anasema nitageuza anga kuwa kama shaba na nchi haitakuzalia mazao. Sasa kazi ya waombaji ni kuincubate neno. Ndio kazi ya waombaji. Hawaombi kama wanavyotaka wao, wanaomba sawa sawa na neno.
Ni kama namsikia Elia anasema hivi, Mungu ulisema watu hao wakifika hatua hii, mbona watu hao wamefika hatua hii na wanapanda na wanavuna na wanapanda na wanavuna, na sasa wana Mungu wa mvua, wana Mungu wa uzao, wana Mungu wa mavuno. Ni kwa nini Mungu umenyamaza? Watu hawa hawatajua kama ukisema maana yake umesema, na neno lako halitadondoka chini, bali litarudi na kutimiza makusudi ya lile ambalo umelituma. Akaingia kwenye maombi mwanaume, mbingu zikaitika, mbingu zikaitika. Kuna vitu vinaendelea hapa vinalinyanyasa kanisa sana, vingi tu kwenye section huko, vingi tu kwenye majimbo huko, vingi tu wilayani huko, vingi tu mikoani huko. Wako watu wana madaraka ya kijamii na madaraka ya kisiasa, na wanalitesa kanisa kwa madaraka yao. Kuna kitu tukimwambia Mungu atafanya kitu. Unajua tukiomba vizuri kuna mikutano itafungwa, sisi hatutakubali, kwa sababu Mungu atasema kahubiri, na nyaraka tumepewa, hakuna kuhubiri, na Mungu amesema kahubiri. Kwani hii ni mara ya kwanza jamani? Si waliwatia gerezani, Mungu akawatoa? Au umesahau kisa cha Paulo na Sila? Au umesahau kile kisa cha Petro? Si magereza. Na kulikuwa kuna watu wanaomba. Sitasahau yule mtoto anaitwa Roda aliyekwenda kwenye kidirisha cha mlango akafungua namna hii, akamwona Petro amesimama. Na unajua Petro wakati anatoka gerezani alikuwa kama anaota. Nadhani kunjani alikuwa anajifunya. Hivi mimi ndio nishatoka au na hii ngoma ngumu? Lakini mikatale ilikatika na malango yakaachia. Mwanaume akapita katikati yao. Walinzi wako hapo. Alipofika kwenye ile nyumba, unajua nini kilichotokea? Roda akaenda kuwaambia waombaji, Petro anasimama mlangoni. Wakamwambia, sikiliza we katoto, ndio maana sisi hatupendagi vijitu vya namna hii. Sisi tuko serious. Bwana Yesu asifiwe. Tunavunja, tunabomoa. Walikuwa wako very serious. Mpaka walipokuja kujua ya kwamba ni kweli Mungu ametenda, wakamtukuza Mungu. Yule Mungu wa Matendo ya Mitume bado ndio Mungu wetu leo. Naomba nisikie amina. Yule Mungu wa Matendo ya Mitume bado anaishi leo. Yule Mungu wa Matendo ya Mitume anaweza kupatikana Mara, anaweza kupatikana Mwanza, anaweza kupatikana Bukoba, anaweza kutembelea Ngara, anaweza kutembelea visiwa vya Ukerewe. Yule Mungu wa Matendo ya Mitume hajafa, kaburi lake halipo, anaishi. Kipata mtu mmoja anaweza kutikisa malango. Malango. My God, glory to God. Nazungumza vitu ambavyo ni alama inayotufikirisha. Mpendwa, mara ya mwisho uliposhiriki mkutano wa Injili, walisimama wangapi? Walisimama wangapi? Unahubiri mkutano, wanaokoka watu 200, wanaokoka watu 500, halafu hata taahira kanisani habaki. Angalau yule anayetembea msaidia mpaka aelewe Yesu ni Bwana. Hayupo. Mikutano mingine ni all city crusade. Mikutano mingine ni ya vitongoji. Mikutano inayotugharimu. Alafu kanisani mbili bila. Au ni mara ngapi umeenda? Unajua watu wameacha kwenda kushuhudia mitaani. Kwa sababu mnashuhudia, mnashuhudia, mnashuhudia. Watu wanakata shauri, halafu mnakuwa na majina, halafu unapiga simu. Anakuambia nina dini yangu. Ndio kusemaje? Turidhike. Ndio turidhike.
Hatuna jambo la kumwambia Mungu something is wrong. Kuna kitu hakiko sawa. Na kwa nini hakiko sawa? Gospel ya kwanza watu 3,000. Gospel ya kwanza watu 3,000. Gospel ya pili watu 5,000. Wanadamu kama sisi. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Wakati nimefika Morogoro, fanya mkutano wa Injili. Na nikaja na kakisirani fulani hivi ka Zanzibar. Kumbe lile eneo tulikuwa tumeshaomba sana, anga limetoboka. Kwa hiyo Mungu anatenda kwa ajabu sana. Yaani watu walikuwa wanakuja kanisani na mabaibui na makanzu wengi. Mungu akawa anafungua watu mpaka na shangaa. Lakini Mungu akaniambia hapa inatosha sasa, kuna jambo lingine nataka kufanya na wewe. Nikajikuta niko Mzumbe. Nilipofika Mzumbe nikasema hapa ni kumwangusha tembo kwa ubua. Kama ile ngoma tuliipiga Zanzibar namna ile, hapa itakuwa nikigusa tu maelfu. Nikaingia gharama kubwa ya crusade moja, nimejenga jukwaa kama nyumba ya kuishi na bati nimeweka juu. Nikapiga ngoma ile siku 7. Akaokoka tahira mmoja. Alafu wakati tunaongea naye, mchungaji wa jirani yangu akaja kuniambia huyu ni jirani yangu, nimekuja naye. Kwa hiyo nikatoka kapa. Nikasema okay, ninajua nini cha kufanya. Ninajua nini cha kufanya. Nikawaendea wazee wa kanisa. Nikaambia wazee wa kanisa kuna kitu kinatakiwa kifanyike hapa, anga hili liseme amen. Kwa sababu hiki nilichokifanya sikutegemea nitapata matokeo ya kinyonge hapa. Hamna. Tumepewa funguo, wale tutakaowafungulia watafunguliwa. Tukiweka uzembe tumewafungia watu. Kuna watu hawataokoka kwa sababu ya uzembe wetu. Kuna watu hawatakwenda mbinguni kwa sababu ya viwango vyetu. Kuna watu hawataponya kwa sababu hatujachukua hatua ipasayo. Taratibu tutaelewana. Tukaanza maombi. Maombi yalikuwa magumu sana. Maombi magumu sana. Hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna cha vidonda vya tumbo. Kama una vidonda vya tumbo, jiuzuru. Kwa sababu unapokuwa na wazee, manake kuna mahali wanatakiwa kufika. Kama hawawezi kufika, watakufaa, lakini kwenye kitu kingine. Pole kama nimekuumiza. Mzee wangu mmoja akaniambia hivi, mimi nina masharti ya daktari, sifungi. Ila nasikia deni sana. Watu wote wanafunga alafu mimi sifungi, ndio nini? Kaenda kuzungumza na familia, wakashindana sana kwamba sasa itakuwaje, itakuwaje. Baadaye wakaridhia kwamba ni dawa gani hatujatumia. Akaingia. Sasa unajua mambo haya yanataka imani. Usije ukasema katibu mkuu alitufundisha. Mi simo. Ila nakueleza nilichofanya na kikawa na matokeo. Mungu akatusikia. Tunamaliza yale maombi, hakuna cha sukari, hakuna cha chumvi, hakuna cha pressure, hakuna. Tena advertise yake ya kwanza, amefika nyumbani anasema nataka ndimu, nataka maharage, vitu vyote nilivyozuiwa na vitaka. Akapiga na akawa sawa sawa. Huyo ndio Mungu tunayemhubiri. Kuna mtu anapokea muujiza hapa. Nasema kuna mtu anapokea muujiza hapa. Sisema neno haya ili kujisifu, nasema neno la Mungu ambalo ni roho tena ni nini? Ni uzima. Usiniambie umeshaombewa sana, usiniambie umeshafunga sana. Hili neno limeponyaji wako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kara andaralabokoko sikababasha. Nikasema viongozi ndani, mashemasi ndani, kwaya A ndani, Kwaya B ndani. Hamna kula, hamna kunywa, hamna kumung'unya. Sheria ngapi? Hamna kula, hamna kunywa, hamna kumung'unya. Maadamu unasimama na mimi madhabahuni, unaweza twende, huwezi jiuzuru. Unajua shetani ni mwihu. Nenda kawaulize mashetani investment wanayoweka kupitia watu wake. Hivi unalielewa baridi la Makambako? Mtoto wa miaka 6, baridi la Makambako, yuko nje anafundishwa kuanga. Mama yake yuko hapo mbele yake utupu kama alivyozaliwa. Baba yake yuko hapo utupu kama alivyozaliwa. Anaona mambo ya kushangaza hajawahi kuona akiwa kwenye uchawi, vile vyote vya kawaida. Unaona ulipotokea, anafundishwa viwango vya kichawi. Let's be serious bwana. Tukawa na vyumba viwili, chumba cha maombi na chumba cha mahututi. Ukijisikia unataka kufa, tunakuhamisha kutoka chumba cha maombi, tunapeleka chumba cha watu ambao wanakaribia kusema kwa heri. Hauingii na simu mlangoni. Kuna kikapu na tumechagua kiongozi, weka simu yako ndani ya kikapu. Tunatafuta matokeo. Hakuna haja ya kugombana na jirani, hakuna haja ya kugombana na wachungaji wenzio. Wewe wananichukulia mshirika. Wewe acha hizo mambo. Kamtafute Mungu. Period. Hakuna watu special, watu maalumu eti kwa sababu labda sijui mrefu au kitenge chake kipya amesoma sana. Hamna hiyo. Ipo vitu vya muhimu, lakini ngoma inataka formula nyingine. Mungu akatusaidia. Kilichotokea pale Mzumbe, mimi nilishangaa. Maana ibada ya kwanza ilijaa ikatema, ibada ya pili ilijaa ikatema, tukaweka na mahema nje, mahema mawili yametema. Wakati huo ndiko kwenye hatua ya mwisho naanzisha tawi la fellowship ya lunch hour ndani ya mji wa Morogoro. Nasikia wewe bwana unatakiwa kwenda makao makuu. Sasa hii bwana hii ngoma iko hivi nyomi. Yaani unajua kuna upako wa kumtafuta Mungu, alafu kuna upako wa nyomi. Hii kama hii. Hata kama hujui kuhubiri unajitahidi nyomi namna hii. Basi nikakubali. Kwa niko makao makuu, nimekaa mwaka wa kwanza, nimekaa mwaka wa pili, nimekaa mwaka wa tatu. Nikasema ngoja nijaribu. Nikamwomba mzee, kababa mimi naenda kupanda. Akasema kapande mwanangu. I believe in you. Nikaingia mtaani. Nikakuta jamaa mmoja anafanya shughuli zake za hoteli. Nikaomba kachumba ambako hakatumii. Nikanunua viti kama 100 hivi, nikaweka pale na vispika vyangu na vimaiki vyangu na vinini vyangu, nika hapo. Mimi na mke wangu na watoto wangu, hakuna mtu mwingine. Unawapa sadaka, wanatoa, alafu baada ya sadaka wanakusanya, mchungaji unaenda kuweka kwenye majumuisho. Tunaanza huduma. Lakini niulize sasa, nini kimetokea? Nini kimetokea? Yule ndugu akanifuata akaniambia hivi, nasikia kabisa kukuachia hapa. Naomba nikuachie hapa. Kama sasa unaniachiaje hapa? Ulikuwa unalipa shilingi ngapi hapa? Akaniambia nilikuwa nalipa 1,500,000 kila mwezi. Kaambia sasa 1,500,000 sisi yani tukipata hata shilingi 20,000 au 30 ni hatihati. 1,500,000 nazipata wapi? Nimekuja Jumapili nikakuta kibao kimeandikwa closed. Alafu mwenye eneo ananipigia simu. Ananiambia njoo tuzungumze, mimi napenda hapo pawe kanisa. Yesu shikamoo. Shikamoo Yesu, kwa kweli shikamoo kabisa Yesu shikamoo. Akaenda akaniambia tulipatana Milioni 2 ikifika mwezi wa pili kwa mwezi. Manake kwa siku miezi 12 ni milioni 24. Hiyo ndio unasikiaga unafanya vitu kama Elia. Baba, kaangalie kama kuna mvua. Hamna. Baba, kaangalie tu kama kuna mvua kijana. Wewe mbona kijana uangalie vizuri? Hamna baba, nimechunguza kabisa hamna. Kaenda mara nyingine. Yule mtu akaniambia nimepata mtu yuko tayari kunilipa 3 milioni. Ukikubali kunipa 1.5 utakupa kwa miaka miwili, baada ya mwaka wa tatu utakuwa unanipa 24 million. Nikaenda kujifungia. Nikasema Yesu, nataka hii pesa. Na nilikuwa nimekwenda kwenye huduma Mbulu. Kwa hiyo hata namna ya kuwasiliana sina. Ndani ya siku tatu zote. Kuna kitu nitakufundisha, subiri. Subiri. Kuna kitu nitakufundisha. Zote nikaenda nikambagia mezani, tukapiga mkataba wa miaka 5. Na kuna watu wananong'oneza, baba, hiyo ndio imetoka pale pako. Sasa nasema sio kwa sauti. Kwani amesikia? Atakuwa hajasikia nadhani. Lakini nimepata mahali pa kuabudu. Akaniambia ukumbi huo, vunja kila kitu ndani huko, vunja kila kitu upate ukumbi. Na kuna ofisi namba 1, ofisi namba 2, ofisi namba 3, ofisi namba 4, kuna vyoo vya wanawake na vyoo vya wanaume. Inaitwa TAG Liga Mission. Nataka nikutie moyo. Nataka nikutie moyo. Nataka nikutie moyo. Hatujawa wengi, lakini Mungu amefanya maajabu. Mungu amefanya maajabu. Wale walioko mbele wanaweza wakaona. Huu ndio ukumbi wetu wa ibada. Unauona huu? Una msalaba na umeandikwa Tanzania Assemblies of God, Liberty International Gospel Assembly. Umeona eh? Na mimi naheshimu TAG iko juu, haiko chini, iko juu. Umeiona eh? Iko juu kabisa TAG, umeona eh? Alafu Liga Mission iko katikati. Unaona eh? Alafu lile jina letu kwa urefu tumeweka pale. Na msalaba unaowaka usiku. Shikamoo Yesu. Lakini usikafikiri ni rahisi. Kuna wakati tunakutana watu wawili Jumatano. Unaweza ukakata tamaa. Ni kanisa la aina gani? Mtu mbili. Maana kanisa bado kinda, kanisa bado changa, bado tunapambana. Yote yawezekana kwake amini. Yote yawezekana kwake amini. Chukua hatua mpendwa, chukua hatua. Andiko hili la Wafalme wa Kwanza 17:1 linatuambia nini? Linatuambia ya kwamba Eliya hakujitambulisha kwa cheo, kwamba yeye ni mtu mkubwa au kwamba yeye ni nabii au kwamba yeye ni mtu mkuu. Anasema mimi ni mtu nisimamaye mbele za nani? Mbele za Mungu. Ndio identity yake. Nasimama mbele za Mungu. Na hapa ndipo palipo na siri ya uamsho na au mchakato wa uamsho. Katika Yohana 15 mstari wa 5, Biblia inasema mimi ni mzabibu, anasema maneno hayo Yesu, nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya chochote. Mstari, pasipo Kristo, pasipo Yesu sisi hatuna uwezo tu chochote. Kwa lugha nyingine, pamoja na Yesu tuna uwezo wa kufanya chochote. Umefika mahali sasa hivi watu wa imani potofu wanapotaka kuanza huduma zao wanatafuta makanisa ya Kipentekoste yako wapi? Hawa mitume hao na mafundisho yao potofu ya kuuza mafuta na kuvunja laana na kukomboa wazaliwa wa kwanza. Na tusipopandisha viwango na tusipobadilisha gia, baba mchungaji shangaa mpaka mkeo kakutoroka kaenda kupakwa mafuta.
Tupandishe viwango vya nguvu za Mungu. Jina la Yesu peke yake linatosha kumaliza kazi. Hatukupewa jina jingine isipokuwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu linatosha. Nimalizie hiyo pointi kwa kueleza kisa cha mtu mmoja aliyeishi kati ya mwaka 1514 na 1572. Tumemsoma sana kwenye mafundisho mengi ya uamsho. Anaitwa John Knox. Mwanaume huyu kuna vitu aliviona kwenye taifa lake, akakasirika, akasikia kuchafuka moyo, na hilo likamfanya afanye maamuzi magumu. Na maamuzi hayo yalikuwa ni kumwambia Mungu, anasema kwa Kiingereza, "Give me Scotland or I die." Anamwambia Mungu, chagua moja kati ya mambo mawili, unanipa nchi yangu au unaniondoa nisione uharibifu. Alikuwa anaomba mpaka mke wake anasikitika, sema baba, basi pumzika kidogo, upate japo lepe. Anamjibu, nawezaje kupumzika wakati nchi yangu inakufa dhambi? Yule jamaa alitikisa nchi yake kipindi cha uhai wake, mpaka malkia anaitwa Mary Queen of Scots anasema, nayaogopa maombi ya John Knox kuliko majeshi 10,000 ya watu wangu. Mkuu wa nchi anasema John Knox akipiga magoti yeye ni kama battalion, hakuna askari, hakuna cheo, hakuna combat, ana nguvu za Mungu za kushangaza. Kama iliwezekana wakati wa John Knox, kwa nini isiwezekane kwetu leo? Jamani, amina. Kama iliwezekana kwa kipindi cha kina mzee Lazaro, kwa nini isiwezekane kwetu leo? Alikwenda Afrika Magharibi akapewa maiki wakati yule mhubiri alikuwa ametoka tu kwenda amerudi nchini kwake kwa dharura, akamfuata tu hivi akamwambia hivi, you preach. Mtu kutoka Tanzania. Mzee akasimama, mzee Lazaro. Kitu kilitikisa, sio kwenye uwanja wa mkutano. Yaani anahubiri hapa, kituo cha viziwi na mabubu kule, watu wanafunguliwa. Sio mmoja, sio wawili. Alipomaliza mahubiri kituo kilifungwa, maana wamefunguliwa wote. Alafu sasa huyo mzee ndio baba yetu sisi jamani. Yaani tuna DNA ya mzee Lazaro sasa. Kama Mungu alimtumia mzee Lazaro, kwa nini asinitumie na mimi? Unapoona makasino, unapoona watu wanafungua makasino tu, unapoona mabaa kila mahali, unapoona mabango ya wachawi, unapoona wanaohubiri mafundisho ya uongo na upotofu, wanadanganya watu, wewe unajisikiaje? Unafanya nini? Wewe kama kiongozi unasimama mbele za watu unapotokea mbele za Mungu, au unategemea kipaji chako tu? Uamsho wa kweli unaanzia faraghani. Kalitafakari hili. Ikibidi kuhama nyumbani, hama. Ikibidi kujifungia mlango, funga. Ikibidi kukaa siku nyingi bila kuonana na watu, sawa. Lakini hakuna matokeo kama hatujatokea kwa Mungu. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Naomba simama kwa miguu yako.